Watoto waliozaliwa hawa wana hatima kubwa, na hatima zao adui alijaribu azicheleweshe, lakini kwa nyakati huwa Mungu anafanya. Na ninasikia niwaombea watoto, kama hapo karibu, naomba uniletee hapa. Nimesikia kutoka moyoni sana kabla ya kitu hicho. Mimi sio mchungaji wa kanisa hili, mimi ni uncle, lakini nasikia niwaombee kwa kuwa pia baraka hizo sio dhambi. Kama hawapo basi tuache, naona wame okay. Nimeguswa sana na shuhuda zao, na huwa mimi wakiletwa tu kama hivi, wakitoa sadaka kwanza, hapo hapo ili shetani tumtandike asiwafuatilie tena kupitia hiyo sadaka. Unataka mwanao awe nani? Unataka mwanao awe nani? Mvuta mikokoteni, mwalimu, daktari, injinia? Maana niona kama umepoteza.
Daktari, lakini awe mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo unataka awe daktari wa theolojia au daktari wa binadamu, lakini amtumikie Mungu.
Amina, awe daktari wa wamama ili awasaidie wamama wengi.
We kabila gani? Mbona unanijibu tofauti na maswali yangu? Nyakyusa wa wapi? Wa Kyela ni? Unaona? Huyu ndio mzungu kwetu, huyu kule Kyela. Kwa hapa naongea na mzungu. Wanyakyusa wa Kyela kidogo ndio weupe weupe. Hey, Kyela ya wapi?
Kikusi.
Bwana, kona kuacha pale mimi naenda Matema Beach. Au barikiwe Bwana. Unataka wewe nani? Nataka wewe.
Kwa changamoto niliyoipitia, natamani mtoto wangu awe daktari, apitie vile vile alivyozalishwa naye akazalisha.
Unataka nawe msaada kwa ajili ya wengine.
Na
Kwa hiyo tunaomba juu ya madaktari. Yuko mtu anaweza kuungana na mimi asimame? Haya mambo unaweza kufikiri ni kitu cha utani, na hii ndoto haitapita. Itachelewa ila itatimia. Hata usipoitika amina, lakini Mungu wangu mimi ananielewa. Itachelewa lakini itatokea katika jina la Yesu aliye hai. Rafiki Yesu, Mungu uliye mkuu, utendaye maajabu kuliko wanadamu. Nimesimama kwenye madhabahu ambayo baba yangu Mwanjabeki Isaac amekutumikia wewe katika maisha yake yote, na sasa ni mtu mzima, kwa imani ile aliyoomba kwa ajili ya wanaye, na wanaye wakapata watoto. Na mimi nasimama kama mtoto wake wa kiroho. In the name of Jesus, the name which is above all names, the name which is above all names, in the mighty name of Jesus, I decree and declare in the mighty name of Jesus to be a doctor in the name of Jesus. Mbingu nisikie, watu wasikie, ardhi isikie, kuzimu iliyokuwa inazuia isikie. Ninatangaza juu ya daktari kwa jina la Yesu Kristo, na mtoto wewe ukamtumikia Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ukawe tofauti na watoto wanaokuja. Wewe ninakutenga mbali na kila ambacho shetani alikuwa amekiandaa kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikia kilio cha mwanamke huyu. Oh my God, my Lord, I give you praise. Mwanamke huyu amesema kwa changamoto aliyopitia, binti huyu akasaidie Watanzania, akasaidie walimwengu, akawe daktari ndani na nje ya nchi hii, akafanikiwe sana, akawe fine doctor kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema kubwa ikawe juu yako. Umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Na mtu mmoja mwenye mwili aseme amen. Na imekuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Imekuwa kwenu wanangu, na Bwana akawatendee. Na mtu mwenye mwili aseme amina kama ananielewa.
Hujanielewa? Nasema sema amina kama unanielewa. Na wewe iwe kwako kama unavyohitaji katika jina la Yesu aliye hai. Umebarikiwa. Umebarikiwa. You are blessed. Amen. Barikiwe. Naitwa Pastor Rutengano Asajile Ndikutila Oda Jonas, mjukuu wa Mwasongela. Mnyamwezi aliokoka, mjukuu wa Wanyakyusa kule Kyela Mbeya, Matema Beach. Nampenda Mungu hata mchana huu nimeokoka tena. Na wapenda wa Kenya, Wakenya waongei ya jana, wanaongea sasa. Anasema iko mimi sasa nimeokoka sasa. Kwa na mimi nimeokoka sasa. Haleluya. Baba wa watoto wanne, lakini mme wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Maana dunia imeharibika. Haleluya. Binti yangu wa kwanza anaitwa Mheshimiwa Rebeka. Yeye ameshaolewa na ameolewa na mchungaji. Na huyo mchungaji yeye ni Mzambia, lakini sasa walikuwa huko South Africa, sasa wamerudi Tanzania. Ninatumika pamoja nao kama wachungaji wasaidizi. Na mtoto wangu wa pili ni daktari, wanaungana katika faculty ya udaktari na hawa madaktari wa hapa. Anaitwa Dr. Yada Praise, form 4 sasa, naye ni wa kike. Bwana alimjalia kuwa na uzao wa kike. Nyumbani kwetu sisi ni wavulana, tuko wengi kweli. Baba yetu Mungu alimpa neema, yule ndo amejua kujaza nchi. Tuko 25. Timu ya mpira, alafu watatu wanakaa nje wanafanya jaramba, mmoja akichoka wengi. Kwa ninambariki sana baba yangu popote aliko, amebarikiwa yeye sana pamoja na mama yangu. Haleluya. Alafu mtoto wangu wa tatu ni engineer, anaitwa Engineer Tutindaga. Yeye yuko darasa la 7. Na wa mwisho ni wa kike, ni wa kiume. Wa mwisho ni wa kiume, anaitwa Pilot Erinathan. Yeye ni rubani, ana miaka 4. Mgeukie uliyekaa karibu naye, mwambie wa kwako anaitwa nani? Hata kama hajazaa wala hajachumbiwa wala hajachumbia, muulize wa kwako anaitwa nani. Yatamke yasiyokuweko kana kwamba yako, ili yakitokea yawe yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwanamke na mwanaume ananielewa, aseme amina kwa Yesu aliye hai. Ni swala la muda. Wewe ambaye hujachumbiwa na una mume, na wewe nikwambie hivi, kuna mtoto yuko tumboni. Ni swala ya muda tu. Na ukiolewa leo ninamuona mtoto. Na wewe mtoto wa kiume ambaye hujaoa, mtoto yuko kiunoni, watoto wanatoka kiunoni. Kuombea kiuno chako kisitoe wavuta bangi, kitoe yenye kumpenda Mungu. Kwa na wewe una watoto waliojaza ulimwengu pamoja na mimi, na wasalimu kwa jina la Yesu. Sasa msijaze sana wenzenu wakakosa pa kuwaweka. Mimi hapa ndo nimefikia, mbele siendelee. Maana mtoto wangu ameolewa. Sasa ni aibu mimi mke wangu anaenda reba na mtoto wangu anaenda reba kwa wakati mmoja. Unahisi nani nitamwombea? Kimsingi nitaanza kuombea mke wangu, maana ndiye tuliyetoka mbali. Yeye huyo simjui, tumekutana tu, Bwana akatubarikia. Kwa nyinyi akina mama mnaopendaga watoto wenu kuliko waume zenu, mna matatizo. Mtoto wako wa kwanza ni mmeo. Wa mama, jirani yako ni nani? Wanaelewa. Na wewe baba, mtu wa muhimu kuliko vyote, nimempenda sana this guy. I love you brother. Najua ni mdogo wangu, umenifurahisha sana. Umeongea kiume, umeongea kiutu uzima. You deserve.
Anasema, nikasema my friend, tumebaki wangapi? Sihitaji vitu vingine. Hayo ndio maisha yanavyokwenda. Ndoa zozote ambazo katikati umemweka mama yako au baba yako hajawahi kudumu. Yaani kila kitu wewe na nini, namwambia baba, namwambia mama, ni nani wako huyo? Unatakiwa ukue, mnabaki wawili, mmeo na mkeo. Mweke mkeo nafasi ya kwanza na mweke mmeo wa nafasi ya kwanza, wengine wafuate. Kama unanielewa sema amina, na wewe ambao hujaoa wala kuolewa. Hayo ndiyo maisha. Hakuna kuifurahia ibada kanisani kama nyumbani hakuna ibada. Wakubwa mnielewe, hamjanielewa? Ukiona hapa ninakubariki, ibada yangu nyumbani na mke wangu iko vizuri. Lakini kama ibada yako wewe ulioa na kuolewa imegoma nyumbani, hapo ukija hakuna ibada. Na bahati mbaya kama mke wako anaimba kwaya hapa, anaimba hapa, leo Yesu ni Bwana, yani akakamama mchungaji angekajua haka kanaponifanyia kule nyumbani haka. Alafu na mchungaji alio karibu na mama mchungaji, kama Bwana angewafunulia haka ni kamama kahovyo. Alafu na baba naye ndio amekuja hapa anacheza Yesu ni Bwana, mama na kaanza, yani kama angejua baba ili ni baba ili si kwa nini alinipaga ili mimi ili hata ningeenda kupumzika mbinguni. Kwa kila mmoja anamwambia mtu vibaya. Lakini katika miaka 13 ya moto wa uamsho tunataka ndoa zenu ziwe zenye ibada nzuri, ili Bwana atukuzwe milele. Unanielewa? Sema amina kama unanielewa. Nawaona hapa mliooa na kuolewa kama vile mnazingira muelewe elewe. Kuna tatizo sehemu fulani. There is something wrong somewhere. Umenibariki. I like you brother. Umeongea kiutu uzima, tulibaki wawili. Haya ndio maisha. Hata nikienda nyumbani kwangu, wa kwanza kumuona sio watoto. Vikinifuata naambia, nendeni sebuleni, acha kwanza nisalimiwe na mama yenu. Nani amesema amina huko? Ukiendelea una zawadi, unaelewa wewe. Na nyie mnaotangaza uchumba, mnatangaza wengine leo, wengine wiki ijayo. Haya sio maigizo ya kujifunzia. Ndoa haina mambo ya kujifunzia. Umewekwa na mtihani wa ajabu kama wa ndoa. Nikishamaliza kufundisha ndoa hapa, hata kabla hujafuzu na kutwanga kichwa ili ukakwame mbele ya safari. Wapi ambapo mnatolewaga cheti bila kusoma? Mpaka nikasema sisi nikutane na askofu na tunawapa cheti wakiwa wamekaa miaka 4, 5, wamefuzu. Unajua ni rahisi kuposti kwenye mitandao. I love my wife. I love my husband. Nyumbani hamuongei. I hate pretenders. Ninawachukia wenye kujifanya fanya. Wakati sio uhalisia. Wengine tunakufahamu kabisa wewe na mume wako vitu havijaenda. This is my husband. Unamtangazia nani sasa? Kama ya kwenu amewashinda kwenye umo Facebook, nani atakusaidia? Mtangazie Yesu Kristo atakusaidia, aweze kukusaidia. Na kama mnanisikia mko hapo wanaume, sikieni kilio cha wake zenu, wahurumieni wake zenu. Yesu anarudi. Acheni kuwatesa. Hao ni rafiki uliopewa na Mungu. Na wewe kama mwanamke, punguza mdomo kama chiriku. Nakwambia panachimbika hapo. Umechimbaga mashimo mangapi na hilo litakuwa la ngapi? Una ufundi wa kuchimba mashimo hapo. Umesomea wapi kuchimba? Ibada. Mtu mmoja punge mkono. Sasa nifuatilie.
Nina dakika chache. Uzuri wake mmezimaliza mwenyewe za kwenu. Kwa hiyo msinilaumu mimi. Mimi mwenyewe nataka kwenda nikamwone mke wangu sasa hivi. Kwa sababu mbona mmehubiri tu dakika 5, si zote mmezila. Na mama. Haya, mama ananiambia hivi. Sasa mimi natumia mlizonipa. Na mimi nitakuwa mwaminifu. Kwa ibada ya kwanza wamepata cha kwao. Nyie sasa hizo hizo. Si mnataka hapa akili zenu mnataka kutangaza harusi. Zimekaa nataka nione atakavyopendeza bibi harusi. Yaani yeye hata kingine hata watu waliyevaa bibi harusi vitakusaidia nini sasa? Ni wa kwako. Nafundisha juu ya nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu. The power of worship through Holy Spirit. Nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu. Nataka niongee na wewe, ni draw attention yako. Ukitaka maisha yako yabadilike, ukitaka ndoa yako ibadilike, ukitaka biashara yako ibadilike, rudi kwenye viwango vya ibada. Kinachotesa ndoa leo, kinachotesa biashara leo, kinachotesa kazi yako leo na mahusiano leo ni kwa sababu wanandoa wengi mmekimbia ibada, mmefukuzia mbali, mkatumia akili zenu za ugali na shetani amewakomesha. Ili muweze kuwa salama. What's wrong with you, brother? Na nikakutuma. Huyu naye vipi huyu naye? Wewe takushusha hapa. Usinipunguzie mwendo. Elia yule mama akasema hivi, panda hiyo pikipiki, sio ng'ombe, sio punda, mtu asinipunguzie nini? Mwendo. Sasa wewe ukinipunguzia mwendo, hebu tengeneza. Haleluya. Utoke hapa. Kaa pembeni. Maana unajuaga mikono inawashaga. Na wajua niliwahi kwa fundi mitambo. Mimi mtoto wa mchungaji wa Lutherani. Ukiona mchungaji amekusumbua sumbua, unampachikia kidogo. Unaambia ukome, uwe na adabu. Kila mtu aheshimu adabu nani kazi zake. Kwa wewe kama umetumwa, nimekuona. Kwanza nilikimbia jana. Unaona hasira nyingine ya jana hii. Nikitoka hapo hakikisha unaninunulia soda ulionitesa jana. Wale wako usininunulie. Mtu mmoja mwangalie mwenzake. Mwambie umependeza hata kama nipaka nani mawese. Unajua hapa tuchunguliana. Hapa tunakuja kwenye ibada. Uwe mpaka perfume, umepiga perfume, uwe si umepaka mafuta ya mise, mafuta ya body line, hapa tuchunguzane. Hapa tunakuja kukutana na Yesu aliye hai, ndiye rafiki wa karibu. Yaani hata kama umetupia tu ile weaving limekaa kiasala sana, wewe usiache, achana nalo hilo. Wana wengine tangia mmeyatupia mna miezi 8, mnataka mpaka nifike mhubiri kutoka Tabora atoe nabii. Rakatata. Mama fulani Mungu anasema kabadilishe msuko wa nywele. Na hivyo umesuka kwa ajili ya kutangaza uchumba. Tungoje uchumba mwakani. Ibada. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Ukiona mwenzako anainua kidogo mkono hapa, hapa kwenye kwapa hapa kuna mzigo wa bibi yake anaogopa utadondoka. Kutoka. Hebu chungulia hapa kuna mzigo hapa. Sasa hata kama kuna mzigo hapa leo unadondoka mchana huu. Na ukiona kuna mzigo muhame akae peke yake tumshughulikie. Ibada. Mtu mmoja aseme ibada. Sema tena ibada. Wengi waliofanikiwa ni watu wenye mioyo ya ibada. Usitegemee kuwa na ibada ya Jumapili tu kama hii, na hapo nasema mchungaji amechelewa na ukaona ya kwamba utatoka. Ibada sio ya Jumapili. Ibada ni staili ya maisha yako. Ibada asubuhi, ibada mchana, ibada jioni, ibada usiku. Hivyo ndio viwango vya Wapentekoste. Kila wakati ni ibada. Bali mtapokea nguvu Lazima tuwe na nguvu ya ibada ya Roho Mtakatifu. Haya mambo ya makanisa leo yalivyo yamechoka choka, yaani watu wamechoka kuja kanisani ni mpaka watumiwe message, usije, kuna mchungaji mfupi kuliko stuli, njoo muone. Haya yamepitwa na wakati. Nataka uje kwenye nyumba ya ibada kwa sababu nampenda Yesu aliye hai. Wewe unajisikia mwenyewe da. Nimesikia mimi na kule, ubarikiwe baba, mama wewe. Maana mwingine hajaelewa baba. Tunaelewana? Tunataka turudi kwenye viwango vya ibada. Wako wangapi ambao wako tayari kurudi kwenye viwango vya ibada? Na ambao kuwepo. Nafanya summary, lakini vyote viko kwenye vitabu, vitabu viko pale nyuma. Na siwezi kwa muda nilionao nikafikisha mnapotaka kufika. Kitakusaidia. Viko vitabu vizuri sana. Hiki kinaitwa mahusiano uliopo kati ya ibada na mafanikio yako. Mafanikio yako yamejengwa kwenye viwango vya ibada yako. Ukiwa nje ya ibada hutapata mafanikio unayoyataka. Sasa viko pale, viko vya aina 6 vitakusaidia. Ibada. Ibada ni nini? Tumesema ibada ni kitendo cha kumwabudu Bwana. Ni kitendo cha kumwabudu Bwana. Ni kitendo cha kumtukuza Bwana. Ni kitendo cha kumheshimu Bwana, kumuinua Bwana pasipo kujali heshima yako, muonekano wako au hali unayopitia. Wengi mmeshindwa kumwabudu Bwana kwa sababu ya matatizo mlionayo. Unaweza ukaingia ibadani, nyumbani umetoka, mume wako amekutesa, mke wako amekutesa, badala ya kuipokea ibada unaanza kuwaza mateso ya nyumbani. Nina habari njema bali nikusikie, ukishaingia kwenye nyumba ya ibada, sahau unayopitia wakati huo, ruhusu Roho Mtakatifu ndani ili aweze kushughulika na maisha yako. Unaporuhusu Roho Mtakatifu, yeye anaondoa makwazo, anaondoa shida, anaondoa tabu, anapandikiza nguvu ya Roho Mtakatifu. Unashangaa, unaona nguvu ya Bwana namna inavyotembea ndani yako. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, iwe ndani yako hiyo neema ya ibada ya viwango. Lakini ukiingia hapa unaanza kuwaza matatizo ya familia yako, unawaza matatizo ya ndoa yako. Wewe haujaja kwenye ibada, umekuja kwenye misa. Sio kama kuna mtu mmoja naongea naye. Mungu anataka yale yote ambayo yanakutesa uyaweke pembeni. Lakini kuna wengine pale nje wamekuja na magari. Ukiingia hapa kwa heshima ulionayo, kwa elimu ulionayo, kwa pesa ulionayo, utapishana na gari ya mshahara. Unapoingia hapa unamwambia Bwana, ninasalenda mbele zako. Wewe ndio ulinipa gari, wewe ndio ulinipa nyumba, wewe ndio ulinipa watoto, wewe ndio ulinipa mume, ndio ulinipa mtoto, ndio ulinipa mke, ndio ulinifanya niwe kama nilivyo. Umenipa uhai. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo milele yote, milele yote. Hivi kuna mtu naongea naye hapa ananielewa? Huwezi kunyamaza. Unavyoitika amina, ndivyo Bwana anavyokutendea. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie kwenye nyumba ya ibada, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Wengi mmekosa ibada kwa sababu ya kufikiri vitu vinavyowatesa. Wajanja unavipeleka tena, unaviambia ukifika pale mlangoni, umenibana nyumbani, hapa ndio nakushughulikia. Unajua kwa nini? Daudi alitambua hilo, akasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Kwa nini nyumbani mwa Bwana? Kuna amani yako nyumbani mwa Bwana. Lakini nyumbani kwako inawezekana kuna makwazo. Nyumbani mwa Bwana kuna amani. Nyumbani mwa Bwana kuna mume mzuri. Nyumbani mwa Bwana kuna mke mzuri. Nyumbani mwa Bwana kuna watoto wazuri. Nyumbani mwa Bwana kuna kazi. Nyumbani mwa Bwana kuna kila kitu. I wish ningelikuwa Tabora na mtu mmoja angesema amina kwamba ananielewa. Kila kitu kiko nyumbani mwa Bwana.
Niko nimekaa muda mrefu haujaolewa mwanangu, lakini saa imefika wewe ingia kwenye viwango vya ibada. Ndani ya viwango vya ibada kuna majibu yako, na anayenielewa aseme amina. Muulize mwenzako uliyekaa naye, muulize amina inauzwa shilingi ngapi Dar es Salaam? Nataka kununua kwenye ibada hii, maana ibada zote zile amina ilikuwa bure. Inawezekana hapa nina hela ndugu zangu, dola ninazo na hela za kawaida, hela za kula mchicha ninazo, kubadilisha na dagaa. Nauliza amina inauzwa shilingi ngapi? Kanisa hili la Assemblies lilitambulika kwa fujo za kelele na maombi na kelele za kuimba. Zaidi mnataka ile iwe juu yako, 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 iwe juu yako kwa jina la Yesu ya. Ndio kaka zenu sasa wapiga keyboard na hivyo ni mapando. Utafikiri vilema. Alafu ndo anaelekeza wenzake. Anaambia okay, kamata nani nyuzi mbili. Tumepiga wote hivyo, amnidanganya hapa. Vyote hivyo napiga. Ndio maana nimemwambia kisumbua naenda kutengeneza mwenyewe. Kamata nani mbili. Kwa yeye yuko tu, kamata moja pale juu. Kamata nani tatu. Okay, pika kodi ile ya watu wananena kwa lugha naomba, yeye kako tu. Kamata pale. Saa yaja na hiyo saa ipo, waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Saa yaja. Yule binti yangu aliyesimama ni binti yangu, nafahamu. Nimeambia kanisani, ninatembea na mkonga, fimbo fupi namna hii, nimeweka chini ya nani, ya meza. Wala wanaopiga pale, wanapiga kuja roho, ndio maana mnapasua nayo, si hamna roho. Hayo magumu kabisa na manania mnapasua. Anatumia nguvu baada ya kutumia roho. Ampaka paka ampaka. Nimeweka pale, nimewambia ole wako sijae roho. Haya, kijana mmoja ametoka ni mwanafunzi, yuko anapiga kwa mikono pale, nikaondoka na lifimbo nikakunguta hapa hapa. Yuko haraka, nikamwambia hii ni starter kumbe. Yaani alipokula fimbo moja akajaa na roho. Kwa hiyo sisi nitawashughulikia na fimbo. Siku nyingine ni kitu. Tunaona alikuwa anapiga, yuko anapiga, kaambia ngoja nikushtue moja tu. Nikaenda kule nyuma nimeweka hapa niko likara baba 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 baba. Nikafika pale niko ndo nikaweka tayari start imeanza. Lakini mahali hapa tunataka ujazo wa Roho Mtakatifu ili awe juu yetu. Wananyie nina startup. Tutawaanzishia. Unajua wapigaji ni wachache waliokoka. Sio hapa, naongelea kwetu. Ni wachache. Yaani raha yangu ni kupiga tu. Hivi wewe umekuja kumpigia mtu, umekuja kujipigia? Kitu chochote unachokifanya kwenye madhabahu kwanza kikubariki. Kikubariki, kitawabariki wengine na watasikia vizuri. Na tusipocheza, kinakuja kile kizazi kiko pale cha watoto, nao watakuwa wahuni tu. Hawa kina mama wanaimba nyimbo za ajabu na Mungu anawaona. Eti tukileta mchezo kwa Yesu na watu wengi. Hiyo ni nyimbo ya sifa. Nijibune, ni nyimbo ya sifa. Sio nataka twende juu Sayuni, utafikia hawataki kuishi. Twende juu Sayuni, tukifika imba haleluya. Najiuliza nyinyi akina Mwanjabeki, hivi kweli nyinyi mnataka muende mbinguni kweli saizi kweli?
Lakini nguvu ya Mungu ilikuwa inashuka. Watu wananena kwa lugha. Mwingine mmefika hapo waimbishaji pia, sio kila nyimbo zinaenda. Mnaziimba hapo. Eti Bwana imiza siku ya kucha panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa. Utaogopa wewe? Mwizi wa mafungu ya kumi, utaogopa wewe? Msio mnaimba tu. Utaogopa wewe na tabia ulionayo? Una boyfriend nani? Utaogopa? Hivi unamfanyaga Mungu babu yenu? Nani kae sitaogopa. Panda itaka. Wewe dada, wewe dada. Utaogopa wewe? Msimbage tu. Hapo umetulia. Utakaposhuka sitaogopa. Yule mchango wa WWK wa kumtegemeza baba mchungaji mpaka leo hujatoa. Hilo liaibu. Utaogopa wewe? Muangalie mwenzako usoni, mwambie utaogopa wewe. Kwa tabia na gombanaga na mke wako, utaogopa wewe baba wewe? Jana tu ulimpiga kibao, utaogopa? Umetubu wapi? Hapo mmetulia kama mnisikia. Haya bwana, endelea bwana, pande takapo. Kuna maisha mtu anapitia. Mwingine mambo ni magumu, ana wimbo wa mwanzoni kabisa unaitwa cha kutumaini sina ila damu ya nani? Kuna wakati ambapo una Mungu, Mungu ni mkubwa, ila humu mfukoni hali mbaya, kwa cha kutumaini huna ila damu ya nani? Unaweza ukatembea hapa mpaka Mbezi, cha kutumaini huna ila Roho Bwana. Wewe acha. Hiyo nao ni wimbo watu wanapitia, cha kutumaini hawana ila damu ya nani? Ziko nyimbo tatu watu wanaimba. Akitoka cha kutumaini sina, anaingia wimbo wapi? Unaitwa Bwana u sehemu yangu. Bwana huu sehemu yangu. Hapo sasa na kapikipiki umekaa juu. Kwa hiyo ni sehemu ya pikipiki. Ukifanya kosa tu, shughuli ni nzito. Uliona pikipiki, msikimbize haraka haraka. Wewe ni sehemu ya pikipiki. Hakuna bodi pale. Kwa Bwana u sehemu na ukiona kabisa Bwana u sehemu yangu. Sasa kuna wengine Bwana amewakumbuka. Wana magari nao wana wimbo lao wao. Unaitwa liko lango moja wazi. Wote wako kanisani hapa. Unafika tunaambia mama, baba fulani, naomba lifti. Yaani siku hizi wanafikiri wanashangaa tu wamefanya tu. Pipi piu. Sasa usi huna, wewe una cha kutumaini huna. Kwa mwenzako ameshamaliza, wewe una mpaka eti akakufungulia hivi. Yaani unataka pipi pipi, unaendelea naomba lifti. Tayari mbona iko imefunga? Pipi pipi, naomba lifti, acha ushamba. Liko lango moja nini? Wazi, nenda kaingie huko ndani. Muulize mwenzako aliyekaa hapo, ambie una wimbo gani mpaka sasa? Muulize. Una wimbo gani mpaka dakika hii? Una cha kutumaini huna? Uko na lango au uko na Bwana usehemu yangu? Lakini watu wote wako nyumbani mwa nani? Hawa wote wanahitaji kumwabudu Mungu aliye hai. Maana utakumbuka ukifika nyumbani wa wimbo, aha, cha kutumaini hana. Wako hapa, wengine wamekuja hapa, cha kutumaini sina, lakini si amefika. Si amefika. Mwingine mkaja na Bwana u sehemu yangu. Si mmefika? Mwingine amekuja na lango. Sikafika. Sasa tukifika nyumbani mwa Bwana tutishiane. Tukifika hapa nyumbani mwa Bwana tunamtaka Bwana na nguvu zake. Huyo ndio Bwana wa rafiki wa karibu sana. Na nikamwambia kwa nini watu hawajui kumwabudu Mungu? Vitu gani vinavyosababisha usimwabudu Mungu? Jambo la kwanza ni kwa sababu humjui. Unasikiaga kwa watu. Mnashindwa kumfanyia ibada Mungu kwa sababu hamjui ni nani. Nyie mnamfananisha na babu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 12 hadi 15, Mungu Alijua wana wa Israeli akili zao ziko tenge, wanajizima data. Kuna mtu anaweza kujizima data tu hapo wakati kitu anaelewa. Akamwambia Mungu, nikienda kwa Farao na nikifika kwa Farao, wale wana wa Israeli ulioniambia nikawatoe, na umesema ya kwamba baada ya kuwatoa wakufanyia ibada. Yaani jambo la kwanza Mungu anayopendezwa nalo ni ibada. Asante kwa vile unanielewa. Anamwambia Musa, wakitoka hao watu kwenye nchi ya Misri, kabla hawajafanya chochote, wanifanyie ibada. Ndio utakapoona Mungu ni Mungu ambaye anapenda ibada. Hakuambia walete sadaka, cha kwanza worship. Akasema mkifika jangwani mnifanyie ibada. Ndipo Musa anamuuliza Mungu, sawa Bwana, nimekusikia, lakini nikifika kwa wana wa Israeli, kwa namna ninavyowaelewa, watakaponiuliza ya kwamba aliyekutuma ni nani, niwaambie nini? Musa akawaambia, Mungu akamwambia Musa, akamwambia Musa, sikia, na wajua wana wa Israeli waliniasi na sasa nimewakumbuka, lakini nataka wewe peleke habari, nimetumwa. Akamwambia nimetumwa na yule Mungu jina lake anaitwa Niko ambaye yuko, anaitwa Niko ambaye niko. Kwa nini alikuwa anajitambulisha hivyo? Alitaka wana wa Israeli watakaposikia habari ya jina la Niko ambaye niko, lazima wamwabudu Niko ambaye ni Niko, ambaye hafananishwi na babu yako, hafananishwi na mme wako, hafananishwi na elimu yako, hafananishwi na pesa yako. Anaitwa Niko ambaye yuko. Yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Alipokutana na Danieli, walipomkamata Danieli wakamtupa kwenye tundu la moto. Oh, yule Mungu alijitambulisha akamwambia Danieli, mwambie yule Nebukadneza ya kwamba mimi sio mtu wa kawaida, wala kina Meshaki, Shadraka na Abednego wako kwenye tanuru ya moto. Mungu akawatokea akajitambulisha mwenyewe akasema, naitwa moto ulao, ninaitwa moto ulao. Hata kama kuna moto, mimi ndiye moto ulao. Alipofika kwa Danieli, Danieli ametupwa kwenye ile tundu la simba, yule Mungu wa ajabu nako akajitambulisha akasema, Danieli usiogope, mimi ni simba wa kabila la Yuda. Natangaza habari ya simba wa kabila la Yuda. Ukijua huyo ninayemhubiri hapa, hutaacha kumfanyia ibada, hutaacha kumfanyia ibada. Ninamtangaza, nimetumwa na Bwana toka Tabora niwaambie watu wa Solomon Temple ya kwamba huyo Mungu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Haujanielewa? Anaitwa simba wa kabila la Yuda, anaitwa moto ulao, moto ulao, moto ulao, anaitwa Niko ambaye yuko. Yuko apelelewa Senelia. Huyu anaitwa Niko, anaitwa Niko ambaye yuko, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Yeye ni Baba, ni rafiki wa wajane, ni Mungu wa yatima. Ayayayaya, ana historia ya kushindwa, na hata mchana wa leo hatashindwa kamwe. Anakwenda kutendea. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Huyu sio wa kawaida, nasema ipokee hiyo neema. Yeye ni simba wa kabila. Tumefungwa mikono, tumefungwa miguu, lakini midomo hatujafunga. Lazima tumfanyie Bwana ibada. Maandiko nasema ule usiku Paulo na Sila wakaanza kumfanyia Bwana ibada. Wakiwa katikati ya ibada, wanapiga maombi, wanaomba, wanaimba. Maandiko nasema tetemeko likaingia ndani ya gereza. Baada ya tetemeko kuingia, ile milango ya gereza ikafunguka, ikafunguka. Kwa nini inafunguka? Ni kwa sababu ya ibada. Nami niko hapa leo, kila milango iliyofungwa ninaachilia Jina la Yesu aliye hai, kila milango iliyofungwa na achilia kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa, ndio maana uitiki amina. Ile milango iliyofungwa na achilia ifunguliwe katika jina la Yesu. Aliyebarikiwa mwanangu kwa sadaka yako. Ile milango iliyofungwa, ninasema kama nabii wa Bwana, naongea kama nabii wa Bwana, kama Paulo na Sila walivyoomba, walivyomfanyia ibada Bwana, milango ya gereza ikatetemeka. Nami nasema mchana wa leo, chochote kilichokamata kinaenda kutetemeshwa, kinaenda kutetemeshwa, kinaenda kutetemeshwa, kinaenda kutetemeshwa. Milango itafunguka. Na ninasema pokea milango yoyote iliyokuwa imefungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni biashara ifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni biashara ifunguliwe. Kama ni masomo yafunguliwe. Kama ni ndoa ifunguliwe. Kama ni kazi ifunguliwe. Ayayayaya. Kama ni huduma ifunguliwe. Sijui kama naongea na mtu anayenielewa. Nasema pokea kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Pokea milango yote iliyokuwa imefungwa. Ayayayaya. Namsikia Roho Mtakatifu ndani yangu, ndani yangu. Mwanamke barikiwe, ndani yangu. Yale yaliyokuwa yamekufunga yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia. Kama ilikuwa mizimu ya kwenu inakuachia. Kama ilikuwa ni nguvu za giza inakuachia. Ubarikiwe mwanangu. Kama chochote kilikuwa kimefunga maisha yako, nataka niwaulize watu wa Jerusalem Temple, watu wa Solomon Temple, nataka niwaulize ni wangapi wako tayari milango iliyokuwa imefungwa ifunguliwe mchana wa leo, ifunguliwe mchana wa leo. Uko tayari? Uko tayari? Nasema pokea hiyo milango kufunguliwa, pokea hiyo milango ifunguliwe kwa jina la Yesu. Kama ni biashara, kama ni chochote, nasema kwa jina la Yesu hayapokea sasa. Iko neema, iko neema. Nasema upokee, nasema upokee kwa jina la Yesu. Ndoa yako nzuri kwa jina la Yesu. Ura baba, kwa jina la Yesu nasema upokee. Kuna jambo linatendeka kwa jina la Yesu. Kuna jambo linatendeka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ibada hii. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa. Maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa. Maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa. Iko neema ya Kristo, iko neema ya Kristo. Ninaona ile neema inatembea, inatembea, inatembea kwa ajili ya familia yako, inatembea kwa ajili ya ndoa yako, inatembea kwa ajili ya kazi yako, inatembea kwa chochote unachokifanya kwa jina la Yesu. Mwanamke barikiwe, kuna jambo linatendeka, nalisikia ndani. Bwana anakutendea yaliyoshindikana kwa daktari, yaliyoshindikana kwa tabibu yoyote, leo yanawezekana, leo yanawezekana, leo yanawezekana kwa jina la Yesu. Yanawezekana, yanawezekana. Ubariki mwanangu daktari, yanawezekana. Ayayayaya, sijui kama mnanielewa. Nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana. Ayayaya, umelia miaka mingi, umeteseka miaka mingi, umejitafuta miaka mingi. Ni majira yako, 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 ni majira yako mwanangu, ni majira haya, wala hakuna mengine. Ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako. Walisema haitawezekana, nimetumwa na Bwana, nasema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mwenye kumpenda Yesu apige kelele, aseme amina kwa Yesu. Inawezekana. Inawezekana, inawezekana mwanangu, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nasema inawezekana, si kwa nguvu zetu, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Vyovyote viwavyo, vyovyote viwavyo, leo itaeleweka. Nasema kitaeleweka leo. Kuna watu wanatolewa kwenye roho ya mauti. Kuna watu mnatolewa kwenye roho ya mauti. Ibada inakutoa kwenye roho ya mauti. Yamkini ilikuwa kwenye mikono yako, Chochote unachokishika unashangaa kifanikiwe. Nami nasema ibada inakutoa kwenye roho ya mauti. Kama Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Nami nasema hata unatutazama, milango ya gereza itafunguka, itafunguka, itafunguka. Ile milango yote yamkini imewekwa kwenye gereza fulani, ile milango ya gereza nasema inafunguliwa kwa jina la Yesu. Ya hiyo milango inafunguliwa, hiyo milango inafunguliwa, hiyo milango iliyofungwa inafunguliwa. I can see the power of Holy Ghost. Ni majira yenu watu wa Solomon Temple. Umelia kwa miaka mingi. Ni majira yenu watu wa Solomon Temple. Umejitafuta kwa miaka mingi. Ninakushauri mchana wa leo Bwana kutendee. My God. Jambo la pili, ibada inakushindia vita. Ibada itakushindia vita ulionayo. Kuna watu mko hapa mna vita, wengine ni ofisini, wengine ni ya ndoa, wengine ni ya huduma, wengine ni ya watoto. Nasema ibada itakushindia vita ulionayo. Ibada. Kuna mtu unashindia vita, unashinda vita, unashinda vita. Ile vita uliyokuwa nayo imekutesa miaka mingi. Vita yako uliyokuwa nayo. Oh, ibada itakushindia vita. Kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, ile sura ya 20 utasoma yote. Maandiko nasema wakaja watu kwa mfalme Yehoshafati wakimwambia linakuja jeshi kubwa, ilikuja kukuangamiza, ilikuja kukuangamiza. Maandiko nasema Yehoshafati akaogopa sana, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Tayari ni viwango vya ibada. Akatangaza mbiu ya watu kufunga na kuomba. I like this verse. Akawatangazia watu kufunga na kuomba. Yuko kwenye viwango vya ibada. Maandiko nasema Yuda wote wakaja ili wamtafute Bwana. Wakaja ili wamtafute Bwana. Katikati ya ibada wakiwa wanaomba, maandiko yanasema Roho wa Bwana akamtumia Mlawi mmoja aliyekuwa mwimba sifa. Ndio maana naongea na nyinyi waimba sifa, ni vizuri mkawa na maombi na kumpenda Bwana. Katikati ya ibada kama hivi, Roho wa Bwana akajiliwa lile kanisa katikati ya ibada kwa ajili kupitia mwimba sifa, wala kwa shemasi, mwimba sifa Mlawi akasema, sikieni enyi Yuda yote, nami nasema sikieni enyi Solomoni Temple wote, na ninyi mkaao karibu na Solomoni Temple, Bwana asema hivi, usiogope wala usifadhaike, usiogope kwa ajili ya hiyo vita, usiogope kwa ajili ya hiyo vita, usiogope kwa ajili ya hiyo jaribu. Leo Bwana anakushindia, anakushindia. Haujanielewa? Leo Bwana anawashindieni vita mliokuwa nayo, vita yoyote, iwe ya ndoa, iwe ya biashara, iwe ya masomo, iwe ya kazi, iwe ya ofisi. Ninamwona Bwana anawashindia vita, anawashindia vita, anawashindia vita, anakushindia vita, anakushindia vita. Mtu wa Yerusalemu, mtu wa Solomon Temple, unashindiwa vita. Ninamwona mwanamke mmoja anayepiganiwa na Bwana, namwona mwanamke mmoja anayepiganiwa na Bwana tayari, namwona mwanaume mmoja anayepiganiwa na Bwana, namwona mwanaume mmoja anayepiganiwa na Bwana, namwona binti anayepiganiwa na Bwana, kijana anayepiganiwa na Bwana. Pokea kupiganiwa na Bwana, pokea kupiganiwa na Bwana, pokea kushinda vita yako, pokea kupiganiwa na Bwana, pokea kupiganiwa na Bwana. Na Naiona kwenye ulimwengu wa roho, naona kwenye ulimwengu wa roho, naiona kwenye ulimwengu wa roho. Ora baba baba baba, rekaramakoriabasa rekokosaya ndaraba reketeriabasaya, naiona kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu hapa leo mnarudi mkiwa mmeshinda vita, mnarudi ukiwa umeshinda vita.